Huduma ya uimbaji inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba kuna mahali, kuna misingi ya kibiblia tumeiacha. Matokeo yake ile nguvu ambayo Biblia inaonyesha iliyoko katika uimbaji leo hatuioni. Uimbaji leo unakabiliwa na changamoto kadhaa. Labda nataka nieleze, nitumie nafasi hii kueleza changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, uimbaji leo umechanganywa au umefananishwa na uimbaji wa kidunia. Umefananishwa na uimbaji wa kidunia. Leo tukirekodi video ya kwaya yetu, tunataka tufate mfumo kama anavyorekodi Harmonize, Diamond au nani mwimbaji mwingine tu au wanamuziki wa kidunia. Tunataka tufananishe vile. Mara tutapanda kwenye ghorofa, mara tutaenda bichi, mara mtu anasimama mbele ya gari la thamani ya gharama kubwa, na wakati hiyo gari hana, alafu ni mwimbaji wa Injili anarekodi, mara yuko kwenye magari, mara sijui yuko wapi. Mitindo ambayo wanamuziki wa kidunia ndio wanaitumia kufanya kazi zao. Mara sijui tumeenda wapi, mara hapa, mara nini. Tunachotafuta ni sijui kinakuwa ni kitu gani. Ukiangalia sana, tumetekwa na mifumo ya kidunia, tukauingiza uimbaji wetu kwenye mifumo hiyo, na matokeo yake kila itopo leo uimbaji unapoteza nguvu yake siku baada ya siku. Labda ulishawahi kujiuliza, mimi nimeimba tangu mwaka wa 88, 87, 88 nikaanza kuwa choir master. Ninakumbuka vizuri, hatukuwa na vyombo vikubwa namna hii, tulikuwa na vitu vizuri namna hii, lakini ninachokumbuka, tulikuwa tukisimama kuimba, tulikuwa tukisimama kuimba, mbingu zilikuwa zinashuka, Roho alikuwa anashuka. Siku zingine utaratibu wa ibada unavurugika baada ya waimbaji kusimama. Nimezishuhudia kwaya za Nkinga, nimezishuhudia kwaya ya Nkuru, barabara ya 13, wanasimama kuimba kongamano, Roho Mtakatifu anashuka kwenye mkutano mzima, watu wanajaa Roho Mtakatifu. Lakini waimbaji wa leo hawashushi nguvu za Roho Mtakatifu, badala yake wanashusha jasho jingi zaidi. Sema ehe, ehe. Ngoja nirudie tena, kuna mtu hajasikia. Hii maiki nirekebishie kidogo basi, ni kavu sana. Hivi vitu tunavifundisha pale chuoni, kwa hiyo ikienda vibaya tu mimi naanza kuteseka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngongeza roho kidogo. Haleluya, haleluya. Waimbaji leo wakisimama kuimba wanashusha jasho zaidi kuliko uwepo wa Mungu mahali pale wanapohudumu. Waimbaji wengi leo, kwaya nyingi leo, tumewekeza kujifunza stepu 1000 kidogo ndani ya wimbo mmoja. Wimbo mmoja stepu 100. Matokeo yake uimbaji wa Tumeugeuza kuwa chanzo cha kuburudisha watu. Kwa watu wanatusikiliza ili waburudike, wajisikie vizuri. Mtacheza hivi, mtafanya na hivi, mtaruka, mpaka na sarakasi zinapigwa wakati wa kuimba kwaya. Mwisho wa siku lile lengo lililokusudiwa la huduma ya uimbaji hatulioni. Nataka niwaambie, Mungu amenipa nafasi hii kwa sababu natamani utoke urejesho. Nataka utoke urejesho ndani ya kanisa la Mungu. Huduma ya uimbaji irejeshwe kwenye heshima yake. Ifike mahali waimbaji wakisimama kuimba, kama kulikuwa na mapepo wakati wanaimba, yale mapepo yanaanza kupata shida, yanaanza kupata shida. Kabla hata hatujaweka mikono juu ya hawa watu, waimbaji wakiimba, yale mapepo yanaanza kuwatoka. Huo ndio uimbaji ninaofahamu. Huo ndio uimbaji ninaofahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunataka waimbaji wakisimama kuimba, kabla mhubiri hajasimama kuita, ambao wanataka kutengeneza maisha yao, waimbaji wakiimba, watu wanyanyuke huko, waje wapige magoti hapa mbele, wanataka kutubu. That is the power of singing ministry that I know. Haya mambo yamefanyika, nimeona kwa macho yangu. Changamoto, uimbaji leo tumeufananisha na uimbaji wa kidunia. Tunaishia kuburudisha watu. Tunamaliza kuimba, watu wanapiga makofi. Mnaimba huku wengine wanacheka. Mnaimba na mnasema wakati mwingine maneno magumu, mnaimba maneno magumu, maneno ya kukemea, lakini kuna watu wanacheka. Mwaka 2005 niliporekodi albamu yangu ya kwanza, nilikuwa nikienda kwenye matamasha, nikisimama kuimba namna hii, watu wote waliokuja kwenye tamasha wanaanza kulia. Utakuta watu wanavuta machozi kabla wimbo haujaisha. Kwa nini? I understood, nilielewa misingi ya kumtumikia Mungu, na ninamshukuru Mungu amenipa jukwaa kama hili niweze kusema yaliyomo moyoni. Nataka mambo yabadilike. Waimbaji mnaonisikiliza mlioko hapa na wewe unayetazama video hii, nataka uimbaji wa kibiblia turejeshe mahali pake. Nataka niwakumbushe kitu kimoja. Huduma yoyote inayofanyika, uimbaji wowote unaofanyika, lengo la kwanza ni kumfanya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ashuke mahali pale tunapoimba, ajifunue na kujidhihirisha, na sio kitu kingine. Hilo ndio lengo la kwanza. Uimbaji ukifanyika kama vile ambavyo tumeelezwa, maana ya kusifu, maana ya kuabudu, nitazirudia tena, nitazirudia. Uimbaji ukifanyika kwa usahihi, kwa mujibu wa maandiko, Mungu huwa hachelewi kutia timu katikati yenu, alafu anaanza kuhudumia watu. Na hilo ndilo lengo la huduma yoyote. Uimbaji wowote, lengo lake sio kumfanya mtu fulani awe maarufu sana. Lengo lake sio kuifanya kwaya fulani iwe maarufu sana. Lengo lake sio kuwafanya kikundi fulani wawe maarufu sana. Lengo lake, Yesu alisema katika Yohana, nikiinuliwa mimi nitawavuta wengi waje kwa Baba. Lengo la huduma yoyote ni kumwinua Yesu, ni kumwinua Mungu, watu waweze kusema tumemwona Mungu baada ya waimbaji hawa kuimba.
Zaidi, hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, waimbaji wengi wanaimba bila ya kujua utumishi, hawaelewi utumishi ni nini, maana uimbaji ni utumishi. Lakini wengi wanaimba, wengi wanapiga muziki, wanapiga drums na keyboard, lakini hawaelewi utumishi ni nini. Na kwa hiyo, kwa sababu hawaelewi utumishi ni nini, ndio maana inakuwa rahisi kwao kukopi tu vitu vya huko duniani na kuviingiza. Unakuta leo kwaya wanachukua melody ya mwanamuziki wa kidunia ambaye wimbo wake ili uweze kuvuma alienda kutoa kafara ya mtoto wake kwa mganga wa kienyeji, ndipo huo wimbo ukaweza kuvuma. Alafu na wewe mwimbaji wa kanisani eti unasema hiyo melody ni nzuri, unachukua alafu eti unabadilisha tu maneno, eti shetani sijui nini, nguvu zako zimeshindwa. Nani alikwambia una wimbo kama unatakiwa kuimbwa kanisani? Umechukua melody yako duniani. Wale mwanamuziki wa Zimbabwe badilisha tu nyimbo. Haya, wamekuja makirikiri hapa,
Watu wanaiga.
wamekuja makirikiri hapa wakafanya ziara. Kwaya nyingi utakuta leo no. Nataka niwaambie Mungu wetu hajaishiwa kiasi hicho, hajaishiwa kiasi hicho mpaka tuanze kuwazima kutoka upande wa pili. Hajaishiwa kiasi hicho. Ni kwa sababu hatujafundishwa utumishi, tukajua utumishi ni nini na una masharti gani, una vigezo gani, mambo gani yanatakiwa kuzingatiwa katika utumishi. Na Mungu ukimtumikia katika nafasi yake, ukimtumikia ipasavyo, Biblia inasema lazima atakupatia wimbo mpya, atakupatia wimbo mpya. Mungu wetu anajitosheleza, hatuna sababu ya kuazima nyimbo kutoka upande mwingine. Mungu wetu anajitosheleza, ana uwezo wa kutupa nyimbo ambazo tukisimama kuimba ndio hizo zitasababisha mapepo yawe yanaungua wakati tunaimba. Sijui kama unajua hii Biblia, maneno mengi tunayosoma kwenye Biblia ni nyimbo.
Amen.
Sijui kama unalielewa hilo. Asilimia kubwa sana ya vitabu vya Biblia, hasa vya Agano la Kale, ni nyimbo. Tunaposema Zaburi, manake mtu aliishi maisha ya aina fulani, baadaye Mungu akakutana naye katika ile hali, uwepo wake ukamzunguka, Mungu akamtoa kwenye hiyo hali.
Ndio.
Yaani ni a life experience. Mtu amepitia kwenye hali halisi ya maisha, halafu kutoka kwenye hiyo hali anajawa na Roho wa Bwana. Baada ya kujawa na Roho wa Bwana, ndio anaachilia hizo zaburi ambazo wewe leo unasoma kama neno la Mungu.
Ndio.
Utumishi wowote is a matter of a person walking with God. Ni swala la mtu binafsi kutembea na Mungu akikupitisha katika hatua moja hadi nyingine, akikuonyesha uwezo wake, akikuonyesha nguvu zake, na kutokana na hayo unapata wimbo, na wimbo huo ukiutunga, ukija kusimama hapa ukituimbia, tunasikia nywele zinasisimka, uwezo wa Bwana unashuka juu yetu na Mungu anatukuza. Because you are talking from experience.
Kumtumikia Mungu ni kuyasema yale ambayo yametokea kwenye maisha yako mwenyewe, na sio kusema hadithi ulizozisikia kutoka kwa watu. It is a matter of a life experience ambayo umekuwa nayo na Mungu. Mungu amefanya nini kwako kutokana na huo uzoefu, kutokana na Mungu ambavyo amekuwa akijifunua kwako, kutokana na ambavyo Mungu amekuwa akikutokea. Anaposema Daudi, anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando kando ya majani mabichi hunilaza. Sijui na nini na nini anaendelea pale. Usifikiri ni bingwa wa kutunga mashairi, anaongea uzoefu wa jinsi alivyotembea na Mungu wakati wa shida. Alimuona Mungu alivyompigania. Wakati wa kuishiwa alimuona Mungu jinsi alivyojifunua kwake kama Jehova Jireh. Amemuona Mungu wakati wa vita, Mungu amemshindia. Anamuona Mungu kama Jehova Nisi. Na ndio maana akitunga wimbo unaohusu ujumbe huo, hakuna ambaye hataacha kuelewa. Waimbaji wengi leo tunaimba lakini hatuelewi utumishi ni nini, na ndiyo maana tunajiendea endea tu, tunavaa tunavyotaka, tunazungumza tunavyotaka, tunaishiishi tu tunavyotaka, mienendo yetu iko hivyo hivyo kama yani. Mungu atusaidie. Na hivi vitu kama tutafika mahali tukachora mstari tukasema imetosha, tunataka uelekeo mwingine sasa, ili tukamwone Bwana zaidi. Mungu yuko tayari anatungojea sisi. Mungu yuko tayari anatungojea sisi. Nataka nitoe ushauri kwa wanakwaya, mkurugenzi wa idara ya sifa na muziki, kama kuna kitu tunatakiwa tukifanyie kazi ni kuzishauri kwaya zetu zibadilishe mifumo ambayo tunatumia sasa hivi. Tupunguze sana kucheza mastepu. Huo ni ushauri wangu kama mwimbaji pia. Tupunguze sana kucheza mastepu, badala yake tusimame kwenye huduma yetu, kile ambacho tunatamani watu wakipate na wakione. Hata tukipunguza step alafu tukafocus kwenye kile ambacho ndicho kinaipaga huduma ya uimbaji makali, ndio utashangaa. Wakati mwingine tunafikiri ili muwe maarufu mposti posti sana, mjiposti posti sana kwenye mitandao ya kijamii, mfanye matukio tukio mengi mengi yajulikane kwenye mitandao ya kijamii mpaka ifike mahali fulani mjulikane sana. Nataka nikwambie, hizo ni akili za kibinadamu. Ukitaka ujulikane sana, shikamana na anayejulikana na dunia nzima, ambaye ni Mungu mwenyewe. Nani ambaye hamjui Mungu? Ukishikamana na huyo, ukatembea na yeye, ukafanya huduma kama anavyokuongoza, kujulikana utajulikana tu. Tubadilishe mifumo ya uimbaji wetu. Kwa nini? Kwa sababu mnapokuwa mnacheza step sana, kuna ajali inayotokea kati yako na mbingu. Huwa kuna ajali na kuna traffic waga inakuja kupima zile ajali pale. Inatokeaje? Unaposimama madhabahuni, umesimama badala ya Mungu mwenyewe. Kama mtumishi wake, unasimama badala ya Mungu mwenyewe ili Mungu awaguse wale ambao unawahudumia. Sasa ajali unayoisababisha ni hii. Unaposimama hapa, unatakiwa uwe na connection ya moja kwa moja na mbingu. Jambo la kwanza, kabla hujaanza kuimba huu wimbo, unatakiwa uwe na connection ya moja kwa moja, yaani moyo wako wote Uwe hooked kwa Mungu, uunganishwe na mbingu, uunganishwe na Roho Mtakatifu, mawazo yako yaunganishwe na Roho Mtakatifu wakati au kabla hujasimama hapa kuimba, ili ukisimama ile flow, ule muunganiko ambavyo umejiunganisha na mbingu, wakati unaanza kuyatamka yale maneno, mbingu zinakuwa zinaachilia uweza wake, zinakuwa zinaachilia majibu kutoka mbinguni ya watu waliokuja kusikiliza. Wamekuwa wakimwomba Mungu kwa wiki nzima. Hiyo Jumapili wanapokuja wamekuwa na maombi mbalimbali. Mwingine anataka mchumba, mwingine anataka ndoa, mwingine anataka watoto, mwingine anataka kazi, mwingine anataka sijui nini nini, mwingine anataka. Sasa unaposimama hapa, Mungu anahitaji kuyashusha hayo majibu kupitia wewe. Sasa ajali inayotokea wakati umesimama hapo kuimba wimbo mmoja una step 100. Yaani kila baada ya sekunde 5 mmebadilisha step. Kwa hiyo unachokifanya, akili zako kubwa, ufahamu wako mwingi zaidi, nguvu yako zaidi, attention yako zaidi unaielekeza kwenye step. Ni step ipi inafuata sasa hivi? Unakuwa unawaza wakati huo unaimba. Sasa hivi ni kurusha matako hivi. Sasa hivi ni kurusha mguu hivi. Sasa hivi akili zako zina concentrate kwenye hayo zaidi kuliko kuconcentrate kumuwaza Mungu na ukuu wake na kuendelea kujiunganisha na yeye. Matokeo yake, kwa sababu focus yako imekuwa kwenye step, ndio hiyo ajali inatokea. Mungu ameshusha majibu, majibu yanakomea hapo, maana hakuna mpokeaji mjumbe ili ayapokee ayaachilie kwa watu wake. Sikiliza, there is a time waimbaji mkisimama kuimba namna hii, Bwana anaweza akafanya na ninyi, akafanya akahudumu pamoja na nyinyi, hata kwa karama ya neno la maarifa au kwa karama ya unabii. Wakati mwimbaji unaongoza wimbo namna hii, ghafla unasikia mbingu zinakutikisa, alafu na macho yako yanafunguliwa, unaanza kuona mambo ambayo yako kwenye maisha ya watu. Kabla mjaanza wimbo, unalitamka lile jambo ya kwamba nasikia upande huu kuna mtu yuko hivi na hivi. Bwana analo neno kwa ajili yako siku hii ya leo. Unashangaa yule mtu analipuka, anaanza kujimimina mbele za Mungu. Bado wimbo hamjaanza. Mkija kuanza kuimba wimbo, watu wamesha connect na mbingu tayari. Kinachofuata ni bubujiko la Roho Mtakatifu lisilokuwa la kawaida. Nilikuwa niko kwenye kongamano la umoja wa kwaya Tabora juzi juzi, nikawauliza ziko wapi enzi za kina mzee Kapiga? Sijui kama kuna watu wanawafahamu hao wazee, sijui kama kuna watu kina Elia Simba, sijui kama kuna watu walishasikia stori zao. Ziko wapi hizo enzi? Wazee ambao walikuwa wakisimama. Mzee Alice Kapiga aliandika kitabu kinaitwa Toeni Pepo. Ilikuwa iko hivi, alikuwa akisimama kuhubiri namna hii, mapepo yote, hakuna pepo litakalofaulu kujificha kwenye ibada yake. Akisimama kuhubiri namna hii, mapepo yanalipuka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Alafu anawaambia jamani, toeni hayo mapepo, wale ambao sasa hamna hizo pepo. Kwa watu wanaanza kutoa pepo, mapepo yanalipuka. Leo hicho kitu imekuwa ni hadithi tunasikia tu. Kwa nini? Kuna kitu tumepoteza mahali fulani. Mungu anataka hicho kitu kirejee, hasa katika nyakati za mwisho anapokaribia kulitwaa kanisa. Na mojawapo ya watu nimewaambia wakati najitambulisha mwaka 2019, Mungu alisema nami akaniambia ataenda kutumia huduma ya uimbaji, sifa na muziki kuleta uamsho ndani ya kanisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ninaongea na wanauamsho hapa, naongea na wanauamsho hapa, naongea na wanauamsho hapa, naongea na wanauamsho hapa, naongea na warejeshaji watakaorejesha kanisa kwenye misingi yake.
Ibada kavu imetosha. Tunahitaji tunapokutanika tuone Mungu akijidhihirisha na kujitukuza kwa namna ya ajabu. Baada ya kusema hizo changamoto na ushauri wangu, waimbaji, walimu wa kwaya, mtajua ni nini mtakachofanya. Mtajua nini mtakachofanya, lakini anzeni kubadilisha taratibu. Anzeni kubadilisha. Na haya mambo ya kuimbia biti zilizochongwa, alafu mmeacha kupiga live, hiyo nalo ni ajali nyingine. Iko hivi, mnapokuwa mnaimba, Roho Mtakatifu anaweza kasema, rudieni tena hicho kipande mkiimbe, maana kuna mtu atapokea uponyaji mkikirudia. Sasa biti mlisha program, mnatakiwa kurudia mara mbili tu. Matokeo yake, kwa sababu ya kutokurudia hicho kitu, yule mtu alikuja ili aponywe, anarudi kama alivyokuja. Ninawaomba wanakwaya, andaeni wanamuziki, mwe mnaimba live badala ya kutumia